Jina la Yesu.
Mtoto wetu kafariki, mume wangu.
Esh. Mjinga we. Acha kulia.
Sio hivyo ndo inahitajika wewe ukabehave.
Mimi Simba, mimi Simba. Au unataka kunisacrifice kama tumemsacrifice mwanangu? Haya. Hebu kunywa mwenyewe. Toka nje.
Mzee wangu.
Wewe unafanya ubishi na mimi? Nje.
Oh Yesu. Oh Baba wa mbinguni.
Hapa ni kama kwako.
Marahaba.
Ukiwahi kuonekana, tafadhali uwe mwangalifu sana.
Jane, kwa nini wewe huelewi? Kwa nini usikii? Ukome kabisa.
Kwa jina la Yesu naondoa, nang'oa matatizo yote. Unaangalia jinsi gani walikuwa wamekutesa.
Fire! Kombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Shangazi, sitokuangusha.
Jeni wewe. Ha.
Na kwa nini kuangusha wakati mimi mwenyewe na faida zangu?
Okay, poa.
Sawa shangazi.
Sawa, bye.
Baby! Baby!
Yes.
Jamani baby, mambo mengi.
Karibu. Mbona leo unajaa furaha jamani? Karibu baby. Mambo.
Poa.
Mbona hivi furaha?
Unajua nini? Ah, hamna, sitaki kuambia. Na surprise yako.
Kwa nini? Surprise? Hebu nipe surprise yangu basi.
Ah, unataka surprise? Hebu funga macho. Sasa baby, naomba imagine. Nimekuletea surprise gani?
Chocolate.
Ah, hamna, umekosea. Sema.
Sambusa.
Hamna. Hujapatia kabisa.
Ai. Chapati.
Ah, ah.
Ah, nimeshindwa.
Ah, unapenda chakula sana mume wangu.
Nimeshindwa, nakubali nimeshindwa.
Haya. Naomba usifumbue macho. Please.
Na mikono kama niweke.
Ah, ukiweka mikono utanichika. Surprise!
What? Ha, mke wangu, nimeona au sioni?
Ah, ndio umeona sasa.
Kwani wewe Juliet umekuwa mjamzito?
Yes.
Inamaanisha Jeremy nimekuwa baba. My Juliet ana mimba.
Yes.
Jeremy. Juliet una mimba. Mimi nimekuwa baba.
Ndio.
Baba, mimi nimekuwa baba. Jeremy amekuwa baba. Mimi nimekuwa baba. Jeremy nimekuwa baba. Jeremy nimekuwa baba. Ah, Jeremy nimekuwa baba. Sasa wewe subiri kadogo, nina kitu nataka nikueleze. Sasa huyu akiwa kijana tunamuita Julie Jeremy.
Ah, wow. Jina zuri.
Julie Jeremy.
Oh, byabera kandalira.
Bibira kandalira.
Oh, byabera kandalira.
Bibira kandalira.
Oh, byabera kandalira.
Bibira kandalira.
Figi, figi.
Awangeze.
Mafi.
Awangeze.
Figi, figi. Awangeze mafi. Awangeze.
Awangeze.
Figi, figi. Awangeze mafi. Awangeze.
Awangeze.
Oh, byabera kandalira.
Bibira kandalira.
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 Mafi. Awangeze mafi. Awangeze. Figi, figi.
Awangeze.
Ah. Mm. Ah. Nimekusha kusikia wewe. Njoo, lazima ukifika kwa munganga munene uondoe viatu. Kaa hapo. Mm. Mm. Ukifika kwa munganga munene, jua kwamba tatizo lako limekwisha. Mimi ni munganga munene ambaye nilitumika Mbuji Mai Kananga. Nilikwenda huko Bakongo. Mimi Wakongo wananiitika kabisa, wananikubali sana. Halafu najua wewe si ndo Jeni.
Ndio.
Mizimu wameshaniambia kwamba wewe ndo Jeni.
Ndio.
Na huyo mtu ambaye amefanya wewe ufike mahali hapa si ndo Juliet?
Ndio.
Mizimu wameshaniambia matatizo yako nimeyatambua. Halafu sijui wewe unataka mimi nimfanyie nini?
Nahitaji ule mume wake ni mmiliki mwenyewe, yaani awe mume wangu. Nahitaji ni mumiliki mume wangu.
Tatizo lako limekwisha. Tatizo lako limekwisha kabisa, tatizo lako limekwisha mama. Halafu nitakupatia dawa, lakini kwa masharti.
Sharti gani hiyo mganga?
Sharti, nataka wakati unapoitumia pasiwe na mtu ambaye atakushtukia.
Sawa mganga.
Halafu chukua huu mkoba. Haya ni mafuta ambayo yametoka kwa mnyama mkali porini ambayo ni simba. Haya utakuwa ukiyapaka kiunoni kila mara ukitaka kumwona huyo mumewe.
Asante.
Unauona huo unga ambao nimekupatia? Huo unga inakubidi wewe kuchukua na kwenda kuweka msalani, yaani chooni. Unapofika chooni unaweka, lakini pasiwe na mtu ambaye atakayekuona.
Asante.
Hey, Jeni, ukiwahi kuonekana utakuwa umeharibu masharti, na mtu yeyote akikuona Jeni, kwako kitakuwa kimenuka.
Ndio mganga.
Tafadhali uwe mwangalifu sana. Lakini utakuwa umeleta kidogo kwa ajili ya mizimu. Mizimu, unaweza ukaondoka, unaweza ukaondoka, unaweza ukaondoka, unaweza ukaondoka. Mizimu, figi figi, Mafi, figi figi, awangeze mafiga, awangeze figi figi,
Awangeze. Awangeze. Awangeze.
Figi Mafi, Figi figi, Mafi, Figi figi, Mafi,
Awangeze. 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 Awangeze.
Karibu mke wangu.
Asante. Mpaka sasa hujalala.
Kwa nini unarudi usiku hivi?
Wewe unaona kwa ni usiku sababu huna hela. Ila kwa wenye pesa zao ndio muda wa kula maisha yao.
Je, mke wa mtu huwezi kuyafurahia maisha muda huu. Labda wewe umejifanya kahaba.
What? Unasemaje?
Si umenisikia?
Mimi kahaba? Patrick, nimekuvumilia sana. Nimekuvumilia sana mwanaume suruali. Mwanaume jina wewe.
Jenny.
Mimi kahaba.
Nasema rudi hapa Jenny.
Nifanyaje? Nirudi niongee nini? Subiri.
Jenny, rudi hapa. Rudi hapa nasema.
Yaani mimi unanitusi mimi kahaba.
Jenny. Jenny. Inakuwaje?
Patrick, nimekuvumilia sana. Kwa sasa kila mtu aishi maisha yake.
Mke wangu. Mke wangu naomba please. Samahani. Usiniache mwenyewe. Sijataka tufikie huko.
Patrick, nakuheshimu. Toka kwenye njia yangu.
Nini Jenny? Jenny.
Niache.
Si nimekwambia Jenny. Samahani na kuomba. Nisamehe.
Umesema mimi ni kahaba.
Sijataka tufikie huko Jenny. Please Jenny, please.
Niache. Ishi maisha yako.
Ha?
Mshenzi.
Wewe mke wewe. Jenny. Jenny. Ah, mke gani?
Bibi, acha nguruma basi.
Lazima hapa niigize ili Juliet aone kweli nimefukuzwa. Haijakaa sawa. Juliet, yani naomba unisaidie. Hapo sawa.
Kia simu.
Jeni, kwani unapiga simu saa hizi za usiku? Halo Jeni.
Halo Juliet.
Halo.
Nipo hapo nje kwako.
Vipi saa hizi za usiku?
Njoo nifungulie mlango tafadhali.
Haya basi.
Sawa.
Jamani. Karibu Jeni. Vipi, mbona unakuja na mzigo usiku?
Naomba nipokee kwanza rafiki yangu.
Karibu Jeni.
Asante.
Vipi sasa? Mbona unakuja na mizigo saa hizi za usiku? Eh? Na naona unalia. Kuna nini rafiki yangu?
Patrick amenifukuza.
Pole.
Amesema hanitaki tena.
Pole rafiki yangu.
Rafiki yangu, mimi sina pahali pa kwenda. Yaani naomba unihifadhi hapa tu kwa siku chache, nitafute wapi pa kwenda.
Rafiki yangu. Mbona hapo ni pa Kongo? Jamani, jamani Jeni. Pole sana rafiki yangu, pole. Aya, karibu. Mimi nitaenda ongea na mume wangu tutayamaliza.
Asante.
Fatuma! Fatuma! Hebu njoo. Acha basi kulia rafiki yangu. Hmm? Pole.
Asante.
Hebu chukua mzigo wa mgeni. Upeleke chumbani kalale. Basi Jeni. Jikaze basi. Siku mwema rafiki yangu.
Asante.
Sweetie, ni nani huyo alikuwa akibisha mlango muda huyo usiku?
Ni yule rafiki yangu Jeni.
Jeni?
Naomba tumuhifadhi hapa kwa muda mchache tu akiwa anajipanga.
Mke wangu, tumuhifadhi hapa. Mke wangu, maamuzi mengine inaomba unihusishe na mimi, si kurupuka lupuka. Ah, mimi sijafurahia kabisa, sijafurahia kabisa. Hivi mke wangu, hivi unajua ni kitu gani kimemleta huyo rafiki yako hapa? Na amekosa nafasi pengine pa kwenda. Yaani ni kumaanisha ya kwamba hana wandugu wengine na marafiki fasi ambapo anaweza kaenda. Mke wangu, mimi nisikufiche, huyo rafiki yako wakati mwingine nasikia na mshuku sana, maana huwezi ukajua ni kitu gani kinamleta hapa kwetu, hujua ana mipango gani. Okay. Haya, kwa kurahisisha mambo, mimi nataka nikupe pesa umpelekee rafiki yako ili aende akachukua chumba hotelini.
Mume wangu, please. Kumbuka sisi ni familia ya Kikristo. Eh? Lazima tuwe na upendo na huruma pia.
Haya basi, haya mambo mimi nayakubali, ni kwa ajili yako tu, lakini sifurahi kabisa.
Haya, asante.
Baby, nadhani upo tayari tuongozane sote kwenda kanisani.
Shikamoo shemeji.
Ah, maraba.
Mume wangu, leo haitawezekana kwenda sote kanisani.
Kwa nini?
Mume wangu, si unajua Jeni bado ni mgeni na hajazoea mazingira ya hapa nyumbani. Ndio nimeona bora nimubakize nikimzoeza mazingira ya humu ndani.
Haina shida, haisumbui hata. Na ni vizuri, si vibaya. Hata na Jeni tunaweza tukaongozana pamoja. Tena, unajua ni vizuri wakati tuko kwa semina, ni vizuri Jeni twende naye hafate semina, hata badala semina Jeni aweze kulijua kanisa letu.
Hapana shemeji. Kwa siku ya leo sitaweza kuhudhuria. Yaani nina mambo mengi ya kuongea na rafiki yangu.
Baby, unajua kitu, tangu uwe mjamzito umeshakuwa mdhaifu sana kimaombi, ghafla tu. Tena baby, kumbuka ya kwamba ujauzito unakuwa na vita nyingi sana, inakubidi kushikamana na maombi.
Sawa mume wangu, nimesikia.
Haya basi, mimi naenda.
Alright, bye.
Haya. Haya, asante.
Bye shemeji.
Asante.